Hadi siku yenye my dad passed, nikiwa standard 2, unapatana na mtu anasema anakusaidia wapi?
Mm, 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 mm,
Kwanza hiyo siku after nimeingia studio nimerecord,
mm,
kuna watu walikuwa wanasema ati ni ujinga nafanya.
mm. Hello, hello everyone. Welcome once again to the Voices of Artists podcast here at American Spaces in Nakuru County. I am your favorite host, Precious. And before we start, remember to follow us on all our social media platforms. Definitely subscribe to our YouTube channel at Voices of Artists Podcast. Today, I have an amazing guest.
Tulikuita tinga cause ulidrive our dreams bila fuel ya pesa. Uliwasha engine ya justice na mpaka leo una run kwa roho zetu kama Tesla. Hata ukishuka stage, legacy yako ni kama karma, bado ina inspire.
Like you have heard, that was her piece, and she's a poet. I've known her for quite some time, and she's going to tell us more about who she is, where this journey began, and why did she decide to take this route of poetry. Because there are people who, yes, they want to be poets, but they have never recorded any piece. They have never even tried even to just do a video of any piece. But why does she do what she does? Remember to watch this video till the end.
So skiza, kuna wasee huongea na kuna wasee presence yao iliongea. Baba ndio alikuwa sauti ya hope. Ile moto waliwasha alizima na drip ya doba. Alikuwa na dream ya hadi ya wasee wa ghetto, heartbeat ya nation. Alikata kubend kwa oppression. Baba sio jina tu ilikuwa kwa ballot, ilikuwa movement ya spirit, courage ya patriot. Baba ndo reason msee kwa base bado huamini change ni legit. Baba hakuwahi kubali kuwa defeat. Alijua defeat ni delay na lazima awa delete. He was a great leader. Tulidai kuona ukiretire, lakini kwa sasa hatuoni hadi tire cause umekuwa tire ya system for long, ndio imefika mbali tumepata puncture ya desire. Baba, Kenya bila wewe ni kama mic bila sound, ni kama king bila crown, ni kama ghetto bila dreamer kwa ground. Baba, tulikuita tinga cause ulidrive our dreams bila fuel ya pesa. Uliwasha engine ya justice na mpaka leo una run kwa roho zetu kama Tesla. Hata ukishuka stage, legacy yako ni kama karma, bado ina inspire. Baba, wewe ni OG wa ma OGs, revolutionary kwa degrees, umeandika history bila script na umewasha light bila switch. Baba, tuko rada na tutaendelea na ile moto uliwasha kwa peace, kwa love, kwa justice, kwa taifa. Wewe ni legend wa kweli, bila wewe Kenya haiko steady. The last soul, the last voice, the man who turned pain into people's choice. Baba, ulikuwa simba wa siasa.
Hey, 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 amazing. Hey, umesema ali switch, ali light switch bila light, ali switch light bila,
Ali switch light bila, ali switch.
Ali light bila switch. Hey, how do you, okay, I'm a poet, yes, but I've never understood how other poets are able to hack the art of using the two languages na wanaiweka inakuwa one thing. And that is the hardest thing for me. So how, oh, it takes time.
Ina take time.
So Miracle. That is how.
Yes, naitwa Miracle Kabi, but stage name ni Miracle the Poet.
Miracle the Poet. How long have you been doing poetry?
Since last year.
Oh, since last year. Wow. And how is it taking you so far? Ni nini ilikufanya utake kufanya poetry?
Okay. Mi nikiwa tu hivi hivi nilikuwa nasema nataka kuwa msanii, but sikuwa najua ni wa nini.
Okay.
So kuna this time after tumehamia Greenstead nikaenda church fulani. So ile design unaulizwa na chairman, unataka kufanya nini ama unafanyanga nini? Nikamwambia mi ni msanii, though sikuwa najua spoken word ni nini, but nilikuwanga nasikiza Teardrops cause nilikuwa napenda vile anacheza na hizo words. So kulikuwanga na rally ya youths. So nilikuwanga nimeattend though sikujua naenda kuperform. Unaona sijaiandika piece.
Yeah.
So nile design nikasikia kwa madhabahu ati Miracle akama perform. So nilikuwa nashangaa ni Miracle baby ama. So nikaenda nikachukua mic, nilikuwa na ma butterflies kwa tumbo. We. So nile sijaiandika poetry.
So cause mi ni dem na najua stuffs tunapitia. So nilikuwanga tu narusha quotes.
Mm. Mm.
Though ikuwa poet. Ilikuwa tu quotes yenye mademu wanapitia huku nje.
Mm. Yeah.
Na wasee wakapenda. So after that, my youth wakaanza kuniita msanii.
Mm.
Hiyo day nikiperform, kuna guest alikuwa producer, sikujua. So akapenda hizo mistari nilikuwa natema pale, akasema amenisupport.
Mm. Mm. Wow.
So ka exchange contact, nikaenda studio yake akanirekodia moja.
Mm.
But kumekuwa na challenges mob, so unajua tu watu.
Mm. Yeah.
So akaniambia ni sign in, na mimi sikuwa nataka kusign kwa studio.
Mm.
So nikakataa, akaniambia nikuwe dem yake, akuwa ananisupport in return.
Mm. Yeah.
Nikaona ni tricky jo.
Mm.
So nikaamua nikae kiasi.
Mm.
Ikafika sasa last year, ilikuwa hapo January, ikafika February, nikakumbuka my dad passed February on Valentine.
Mm. Mm. Mm.
So nikaamua acha niingie studio, nitoe inaitwa A Letter to Dad.
Mm. Mm.
So nikaingia studio, nikairecord, nikaiweka YouTube.
Mm.
And it did well. Nashukuru Mungu.
Wow. So, Miracle, how has your childhood been like? Utoto yako imekuwa wapi? Umelelewa ni cool kids ama we ni ghetto kid ama you're just there?
Okay, mi nimezaliwa Nakuru,
Mm. Mm.
nimesomea Nakuru.
Wow.
Ya, nimelelewa na wazazi wote wawili hadi siku yenye my dad passed ikiwa standard 2.
Mm. Mm. Mm.
So since hapo my mama amekuwa akini raise.
Mm.
Nampenda sana.
Mm.
Amefanya kazi kweli.
We ni mtoto namba ngapi?
Kwa watano, three girls, two boys na mi ndo last born.
Mm. Wow. Yeah. Last borns. Najua last born unakuwa na privileges mingi.
Walai. Mayai.
Eh? Ukiguza tu hivi kidogo, nani amechapa mtoto? Yeah, but it's good. It's a very interesting journey. Vile uliingia high primary.
Imekuwa tough.
Mm,
But ni kung'ang'ana tu nikamaliza, nikaingia high school, nikamaliza, ndio nikakuja nikajua talent yangu
mm, mm, mm.
last year.
Oh, so after ulimaliza high school, that is when actually you discover now you can do poetry.
Siku discover, kama nilikuwa church, nikaona wenyewe watu wamependa wameniita msanii.
Mm, mm, mm,
Nikaamua ni try. So nikacall best yangu, ni ile excitement.
mm, mm.
So nikamwambia usikii nimesapotiwa sasa naitwa spoken word artist. So akaniconnect na brother yake mwenye amekuwa akinisaidia sana kila kitu narration, kwa sikuwa najua.
Wow. Mm, mm.
So sahii at least niko perfect.
Sasa uko sawa. When you were growing up, who did you want to become? Ulikuwa unataka kuwa nani?
Nilikuwanga tu nasema nitakuwa artist, lakini sikuwa najua ni kegosho, ni bongo.
Really? Mm. Okay, that's interesting. So when mwalimu alikuwa anaulizanga who do you want to become, you were saying an artist.
Artist.
Wow, that's interesting. Kwa nini?
Nilikuwanga tu napenda kusikiza wimbo.
Mm, sana.
Sana.
All right. So what was your favorite song while growing up?
Ilikuwa ya Bahati.
Mm,
Hiyo wimbo ilikuwa inaitwaje? Sikumbuki jina.
mm.
Lakini ilikuwa ya Bahati.
Ilikuwa ni unakumbuka the song? Kuimba, kuiimba.
Yes.
All right. So after umemaliza high school you joined college ama what happened?
Nilikuwa na business, perfume collection.
Mm, mm. So ukamaliza tu high school kama umeanza biz direct. Wow. How has the journey been?
Kwa poetry.
Mm,
Tough. We. Challenges ni mingi.
mm,
Unapatana na mtu anasema anakusaidia wapi?
mm, mm,
Kwanza hiyo siku after nimeingia studio nimerecord,
mm,
kuna watu walikuwa wanasema ati ni ujinga nafanya.
mm.
Yaani wanakuvunja tu moyo, but mimi nilikuwa nasema as long as mamangu anafurahi mimi ni msanii na ananipea baraka niko tu sawa.
Yeah.
So my mom tu alikuwa ananitia moyo wakiwa na my bro. By the way ndo amenisupport kwa familia, acha tu niseme ukweli.
Mm, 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 mm,
My mom na bro na my aunt ananisupportingi sana kuingia studio kufanya nini.
mm. Wow. So your greatest support system imekuwa your mom and your brother.
Bro na aunt.
Oh, na aunt.
Anaitwa Aunt Sarah.
Oh, and Sarah unasikia wherever you are.
What was your lowest moment in life?
Sijaikuwa na loss.
Completely. The highest, I mean, the most happy time you ever had.
Nimekuwa na mingi. Kwanza kuna ile fulani nili uploadingi my track on YouTube. Nilipata pesa. Hata haikuwa imemaliza a day.
Serious?
Nika cause nakwanga nimeweka hapo namba yangu ya simu. So mtu akanipigia akaniambia nimeona kazi yako, acha nikuwekee.
Hey.
Kitu yote unataka nikamwambia aki nimeingia studio but sina ya kutoa lyrics. Akaniwekea pesa we. Nilifurahi ni aje.
Hiyo siku ulisikia it was your best day ama your best moment. What is the one thing you wish you had learned earlier about yourself?
So kukuwa poet cause ningekuwa kitambo sahii ningekuwa at least somewhere mbali.
Ungekuwa umesonga songa.
Lakini sahii pia nimesonga.
Eh.
Nashukuru.
Oh. Which artist unaweza taka kukolabo naye?
Kwa poet.
Yeah.
Celeb ama
Any tu msanii tu yoyote unasikia mi ningepatiwa tu hivi chance, I would love to collabo with this particular artist.
kuna Malika the poet, kuna Walking Shadow na kuna Walking Ministry.
Oh, Walking Shadow, see, it's done.
Manze.
Tunafaa tupange, si ndio?
Walai.
Yeah, so kuna hizi ladies have gone through a lot of challenges in the industry sana. What are some of the challenges that mademu wanapitia kwa industry yenye nafanyanga, especially young women, mtu hadi ana give up?
Kitu ya kwanza, unajua girl child si kama boy child. Mimi specific vitu nimepitia ni mingi sana. Unaenda studio maybe wana record na 5K, 8K, uko na 3K, so wanakuambia ndio uende na audio in return na mwili yako. So unaona hiyo ni challenges moja. Mwingine anakuambia hata kido. Anataka nini? Mkuwe na relationship. Unaona hiyo ni kudestroy maisha yako.
Yeah.
So changamoto mingi hizo ndo I think mademu wanapitia.
Oh, sana sana.
Wanachukua like uko desperate sana na usanii.
So wanatutekia advantage. Do you think there are ladies who have done that ndio wameharibu ama?
For sure.
Oh. So au umeona kadhaa.
Nimeona.
So hao ndo wanafanya hivyo, then they make the men wanaona this is a norm, ni kitu wanafanya.
Unaona sasa wewe ukiambiwa uingie box, anaona ni kila mtu.
Yeah. And it's supposed to, and what should be done now about that?
I think ajitume tu, afadhali atafute pesa kuliko aharibu maisha.
So ajitume vile anaweza. Why do you love poetry?
Kwanza kucheza na maneno wacha tu. Napenda cause nabongesha pale msee nje, maybe time una perform kuna msee, hiyo story ni yake. So unaona unampea hope.
Nini ilifanya ukaandika hiyo piece ya baba?
Wai, wala iliniguza. Nilimon. I think in fact iko YouTube. Nilikuwa ni release kama time ya mashujaa, but nikaona acha itulie tulie kwanza kwa sababu sikuwa naamini hadi wa leo siamini ati Raila alienda walai. So juzi wakicelebrate at 20 years ndio nikaamua acha nitoe
Yeah.
I celebrate.
Uongee tu ikutoke sasa final. Yeah, so ulikuwa die hard fan. Wow, that is also good. Apart from poetry, what other talent do you have?
Naweza dance kiasi.
Kiasi, ukipewa tu waeke tu beats.
Kiasi. Kiasi.
Yeah, so kudance peke yake.
Dance.
Ni nini mtu ashai kuambia yenye ikakudiscourage?
Kuna time niliambiangwa ni ujinga nafanya. Na at that time, in fact hata track yangu ya kwanza hiyo A Letter to Dad iko imemaliza an hour kwa YouTube. So hata kwa ameisikiza, alisikia tu Miracle amekuwa poet. Hiyo ni ujinga anafanya. Mwingine anakwambia ati ukiingia YouTube ni maisha imekufika mwisho. So mimi nilikuwa nasema ni sawa, but at least saa hii hao wananiitisha link. Wanaona inasaidia mahali.
Yeah. Yeah, sure. So you will handle now kusema time, time, time will tell. What is the best thing someone has ever said to you?
Best. Ni mingi kwanza my mom.
Ameniambia vitu mingi, ameniambia naenda mbali. Success time ikifika atakuwa hapo, unaona? Like ananitia moyo kila siku kila siku.
Anakusupport.
Sana. Eish. Like hadi sahii nimpigie tu nimwambie nataka kuingia studio kesho, atanilipia.
Wow.
So amenisupport sana. Hao watu tu watatu, brother
Aunt na mom.
na mom.
So if you were to write a book, what would be the title of that book and why?
Ningeandika kuhusu, ningechanganya heartbreak na mapenzi.
Kwa nini?
Kwa sababu saizi watu wanaogopa kufall in love tena. Unaona sahii ukichapwa heartbreak unaogopa kujump into another relationship kwa sababu unaogopa ile heartbreak ulichapwa. So unaona mandoa hakuna siku hizi.
Juu ya hiyo kukumbuka.
Sasa unawa courage, kuna real marriage.
Unawatia moyo kwa hiyo kitabu yako, unaandika like me personally as Miracle, I would love to tell you. Oh, okay. Ladies, when you're upcoming poets, what can you tell them? What advices would you give them? Mtu ni upcoming poet, yeye huandika tu, hajaipata courage ya ku record, hajaipata courage ya sana sana inawashindaga ku audio, sana sana kwanza tuna kwa audio. Mtu anaweza kuwa ako na a lot of pieces written but they've never gotten that courage kuandika. Unaweza mwambia aje?
Naweza mwambia ajaribu, ajui. Aende pale akisikia ma event anaenda na perform, juu mwenye amekaa hapo ni nani.
Yeah.
Na pia kuna mahaters huku nje, so asi give up, ajitume.
And na kama hana pesa.
We sasa hapo ndo ngori. Kama ana pesa, kuna apps zimetokea za simu, a record at least. Azieke pale, si lazima ikuwe nini sana.
Quality. Ya kwanza tu.
As long as weza kuanza, itajipa by time.
Yeah. Have you ever been in love before? And what is the craziest thing you've ever done for love?
Nishai kuwa in love. Crazy. Kuna huyu boy tulikuwa tuna date naye almost a year. So nilikuwa na kiss za
Kwake.
so nikaenda nikapata viatu ya dem hapo na si zangu, na kulikuwa na nguo kadhaa za dem na mimi sijaiona. So ni ile nikajiuliza ni mimi unanicheat ama ana cheat na mimi? Hadi sikumwambia. Nilichukua mayai zote zilikuwa kwa hiyo keja nikazichemsha zote.
Zote. I never heard that story. Kumbe you people do that.
Nikazichemsha na nikazirudisha hivyo vile zilikuwa.
Kai.
Banze we.
Kai. Na ukatoka.
Si ndio? Na nikafunga mlango nikaweka kifunguo hapo nje na nikaenda zangu.
Hakukupigia simu?
Wapi? Si mimi nilimwambia ukweli. We are done.
Kai. Ah, alidiscover mayai ni boiled when ama
Sijui, so unajua vile nilimwambia ni hivyo. Maybe time alienda kupika akigonga anazikuta zimeiva. Sasa alikuwa anataka maybe kuuliza but hakuget.
So that is the craziest thing and the weirdest thing you've ever done for love. What is the one sacrifice you've ever done just because you love someone? It can be a friend. Now, si lazima ikuwe love in terms of relationship. What is the one sacrifice ushaifanya because you really loved or cared about someone?
Alikuwa beshte, si boyfriend.
Okay.
Kuna hii pesa nilikuwanga nimepewa niende nitoe tu audios. So na huyo beshte alikuwa anataka hizo do. So ilibidi nimpee niende niongee na producer, nikipigiwa simu aseme nimetoa but hajamaliza kuzimaster.
Oh.
So unaona?
Eh.
So ilibidi nimpee ajisaidie, alafu nisake hizo do vile nitajua ndo niingie ni record wasikize audio.
Urekodi. Yeah. Wow, that was good. The reason why ulimfanyia hivyo ilikuwa nini?
Amekuwa hapo time niko low.
Amekuwa there for you. Okay.
Word of advice to people generally in terms of one, how to handle artists. Vile wanafaa kuhandle wasanii, how are they supposed to handle, especially upcoming wenye hawana followers na hawana views, how are we supposed to handle them?
Okay. Maybe kama uko na platform unaweza saidia huyo upcoming. Unaona? Maybe wewe ni celeb sahi. Mi maybe mi si celeb ama kuna mtu pale nje. So ukipata hiyo uwezo unamuinua. Si ati unasema si hata mi nilistruggle. Hivyo sasa ni kuinuana.
Usiinuke peke yake.
Unajua most of us tunaogopa nikiinua huyu atanishinda. Na kila nini iko na time yake.
So ni theme gani unataka kufanya about kuhusu poetry yenye unasema ukiweza pewa tu chance ya kuhandle a particular theme, wewe unaweza thrive sana na hiyo theme? Inaweza kuwa gender based violence, inaweza kuwa love, inaweza kuwa finances, inaweza kuwa health.
Health sana.
Health sana. Why?
We, kuna watu huku nje wajiangalii sana, magonjwa zimekuwa mingi. Maybe we ni mgonjwa hujui, unaogopa kuenda. Unaona sasa, na the more inakukula ndani na hujui.
So there's somewhere you mentioned pale mbele mbele that you lost your dad at standard 2. And kuna hii assumption ya society, mtoto ana feelings. Like hata wakiweza kuja kwa familia ku console, they normally just console the adults and they forget pia mtoto anaweza kuwa pia alikuwa hit differently. So how did you deal with that?
Okay, after my dad alipass, at first ilikuwa tricky. Juu maybe unaenda kucheza alafu unaona nilikuwa mtoi. So unaenda kucheza unasikia wasee wanaongea baba yao, baba yao, baba yao, unashangaa uanzie wapi. So anakurudisha nyuma, una get. Sasa unarudi tena unakuwa sad nini nini, but my mom amekuwa hapo since my dad passed, amekuwa hapo role zote kama baba na mama. Alafu naona ndugu yangu alikuwa mkubwa, so pia yeye akinipea mapenzi na feel at least kuna part amechukua kama mzazi. So but tunajitia tu moyo kwa sababu hatuna otherwise, unaona?
Yeah. How can someone handle grief akiwa mtoto? Anaweza handle aje grief?
Unajua tena ina depend na mzazi, umeachwa na nani? Kuna wenye wameachwa na mama na kuna wenye wameachwa na baba. Alafu tena vile family inakutreat. Kuna wenye wanaweza kutreat yenyewe uone enyewe wako. Alafu kuna na kuna wenye wanaweza kutreat yenyewe uone si afadhali babangu angekuwa.
Wanakujali.
Sahii singekuwa napitia hizi changamoto.
Yeah.
Sahii singekuwa wananitusi.
Okay, so ina depend na situation.
Tena vile unatreatiwa kwa familia.
So mtu anaweza ihandle aje generally tu?
Sasa hapo sasa siwezi sema kwa sababu kila mtu ako tofauti.
Oh, okay. So what is your parting shot? What can you tell these amazing people using this camera?
Kwa wasanii ama?
Wote tu, wote tu.
Oh, first of all acha niongee kwa maproducers. Kama kuna msanii pale upcoming, msaidie vile unaweza, si kila mtu anajiweza. Na pia kama uko na uwezo wa kuinua mtu, muinue tu kwa sababu hujui maybe maisha ni kupanda na kushuka, so unaweza muinua leo, kesho ni hata kuinua. Na pia kwa wasanii kama wewe ni upcoming, just try ujitume pale nje, si lazima uingie studio urecord. Kuna apps kwa simu, pia kuna unaweza record pia video, ipost pale kwa social media. Yeah, itajipa.
So social media handles zako ni gani?
YouTube utanipata kama Miracle the Poet.
Peke yake.
Yeah,
Okay, sawa sawa. Thank you so much.
asante.
So, like you have heard, that was Miracle the Poet. And I told you, wasanii wako na stories. And by now, By this episode, you have seen and you have understood. Usiangalie tu msanii ako kwa stage akisema mumsupport na nyinyi mnachukulia joke alafu hata mumsupport. Kama mnaweza mtumia kakitu kwa namba yake ya M-Pesa, tumia msanii kakitu jamani, arekod hata wimbo, arekod hata poetry, arekod hiyo nini yake, ama hata aende kwa event yenye akimarket art yake. Tusikue hivyo, si ndio? So remember to follow us on all our socials at Voices of Artists Podcast. I have been your favorite host, Precious. Bye.